Hatujui.
And maybe there's people that got here in the morning that we don't know.
Mchungaji anasema hapana.
Pastor says nah.
Kentucky kuna waliokuja usiku?
Kentucky, is there anybody that got here at night?
Naona hakuna.
I see that there's not.
Kwa hiyo pengine wenyeji,
Therefore, maybe
dada, tulikuwa na wewe jana,
were you here yesterday, sister?
Alikuwa jana.
Was she here yesterday?
Asante.
Thank you.
Basi tuseme karibu katika ibada ya siku ya leo,
Therefore, I said, welcome into today's service,
na Mungu wetu atubariki sote.
and our God bless us all.
Basi kwa nafasi hii najua ya kwamba tutakuwa na ubatizo.
This time we're going to have baptization.
Basi wale ambao watakaobatiza, Mchungaji John,
Pastor John was going to be baptizing people today.
tutamuomba sasa awe tayari kwa ajili ya kipindi hiki,
We're going to ask him to be ready for this time.
na watakaobatizwa ni hao wafuatao.
And these are the people who will be getting baptized today.
Ninapotaja jina lako unasimama.
When I say your name, please stand up.
Kiza Ndoma,
Kiza Ndoma,
Naomi Ebuela.
Naomi Ebuela.
Basi karibu Pastor John kwa ajili ya kubatiza.
Welcome, Pastor John, to baptize these people today.
Bwana wewe ukiwa hapa kapambio kidogo, tukikwambia stop, eh?
Yo na losambo, Yesu na ngai, nalukaka yo na losambo, Yesu na ngai, ngai nabenga yo nani, nabenga yo nani ye, esika biso mibale, nga na préféré nabenga yo, nga nalukaka yo Yesu na ngai, adresse ya malonge eza yo Yesu. Ah, ngai nabenga yo nani ye, papa malamu, eleki ya bomoi na nga, Nzambe ya koyemba. Nani balanda yo Yesu, bayoka soni, oza sekele.
Naomi Ebuela, having been commissioned of Jesus Christ, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Kiza Doma, having been commissioned of Jesus Christ, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Milima kwetu hakuna mabonde wala hakuna upepo mbinguni. Amani na daima.
Yes.
Tempo jana
The people that went to the castle yesterday,
watajua hiki tutakachokifanya hapa.
they will know what we're going to do here next.
Tunaingia kwenye sakramenta ya kubariki watoto.
We go into the next program of confirming kids or blessing kids.
Hii ni kati ya zile sakramenta 8 za kanisa letu.
It's one of those 8 sacraments that we have here in Community of Christ.
Labda utajiuliza kwa nini kubariki watoto?
Why are we blessing? You might ask yourself, why are we blessing kids?
Tunataka wakuwe watu wema kwanza.
We want them to be holy people or great people first.
Wakuwe watetezi wa amani,
The ones fighting for peace.
watenda amani, wanaopambania amani.
The ones doing peace. The ones that are for who are fighting for peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hayo ndio malengo.
Those are the reasons.
Nani ambaye hawezi taka mtoto wake akue kwenye maadili mazuri?
Who here wouldn't want their kids to be in the great ways?
Yupo?
Anybody?
Haya, ndio sababu tunabariki watoto.
That's why we blessing the kids.
Maana tumeambiwa ukiwa kwenye shida
Because we were told when you're in trouble, look up to him himself, Jesus.
umwangalie Yesu. Kwa hiyo nitamwalika mhusika mhudumu
Therefore, so I'll welcome the person in charge of that, Pastor Joe.
Joy, atapita mbele na nitakuwa ninasoma jina moja moja.
And I'll be reading one name at a time.
Jina la mtoto likisomwa,
When your child's name has been mentioned,
unasimama mzazi na mtoto wako mpaka hapa.
bring your child here with you by his side or his side.
Kwa sababu tunamuita pia mchungaji Esanju Melelwa.
I also want to welcome Pastor Sanju Melelwa.
Watoto ni wengi, wahudumu wao wawili.
It's a lot of kids, so we want them to, both of them here.
Kwa hiyo tutakuwa tunaita eno udeno. Okay. Biaombe nalo engo Isa, karibu.
Biaombe, karibu.
Biaombe nalo engo Isa.
Biaombe Nalo Engo Isa, welcome up here.
C'est une fille. Oui. C'est un nom pour les filles et les garçons aussi. Tunaanza na Biaombe nalo engo.
Well, we start with Biaombe Nalo Engo.
Oh God, who sees all children as precious, we place our hands upon the head of Biaombe to ask your blessing in her life. This little girl with such big eyes, waiting to see what the world will be. Bless her mother and her family so that they will help her see a beautiful world, the world that you envision for us. Give them all the tools that they need to help Biaombe become the little person that she desires in her heart to be, one who reflects you, God, in her life. May she learn about peace. May she grow up practicing peace in this community. May this community help teach her the ways of peace so that one day she will defend peace for others in the world. We ask these things in the name of your Son, Jesus Christ. Amen.
Amen. Asante sana.
Thank you so much.
Mapendo Furaha Oreli.
Mapendo Furaha already, please come up here.
Dieu qui aime toute la création, mais en particulier les petits-enfants. Merci pour ce moment de bénédiction. Bénis ce bébé, que un de ses noms c'est Furaha, la joie. Qu'elle puisse trouver la joie dans sa vie. Donne-lui toute la capacité de connaître la joie et de partager la joie dans le monde. Pour qu'elle puisse être le reflet de toi, de ce que tu nous apprendras à être, soit avec sa famille, avec sa maman et avec toute la communauté, pour que nous puissions tous être des exemples de ta paix et de ta vision pour ce monde, pour qu'elle puisse apprendre la paix, grandir dans la paix, en pratiquant la paix, pour un jour devenir un avocat et une avocate pour la paix dans ce monde. On demande tout cela au nom de ton Fils, Jésus le Christ. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sumaili Benedict.
Sumaili Benedict, please come up here.
Sumaili Benedict. Ah oui. Sumaili Benedict. Sumaili Benedict.
Our dear God, we thank you so much for Benedict and for his parents for bringing him to you for a blessing. You have known Benedict before he was even born, and you loved him, and you put him together to be just this person. And the love that you have for him is beyond our imagination, and we thank you so much for the life that he has and for the gifts that he will offer to you, to his family, to this congregation. Thank you so much for Benedict. We pray these things that he will bring peace in the world around him. In the name of your Son, Jesus. Amen.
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 Amen. Tunaita Chance Benedict.
We're calling Chance Benedict.
Chance Benedict.
Our loving Creator God, thank you for this beautiful, intelligent young woman to be. Chance has been made by you and brought by her family for a blessing. Lord, we are so privileged to have Chance in our lives. She is curious. She is loving. And we're so appreciative of the peace that she brings to her family. Thank you, Lord. And it's okay. That's all right. My baby cried all through her blessing too. We love you so much, and we're glad that you're part of our community. Thank you, Lord, in the name of your Son, Jesus. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Florence Benedict.
Florence Benedict.
God of life, Stand here to bless Florence. And not only Florence, Florence's parents and the sacred community here who will guide them to know your peace, to know your love, and to know what it means to share that love with others. May your spirit and may your presence comfort Florence and their family as life comes with challenges and also moments of celebration. May your blessings abound in their lives forever. In your sacred, holy name. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Clementine Benedict.
Clementine Benedict.
Clementine Benedict.
Clementine Benedict.
Our Lord and our God, we know, Lord, that you view each of us as precious beyond compare. And Lord, I would ask that you would bless Clementine. Help her, Lord, to recognize your spirit in her life. And thank you, Lord, for the precious gift that you have given us. I ask, Lord, that you bless this community, bless her parents, and bless Clementine, that as she grows, each may provide a path for her to have a vibrant and abundant life. In Jesus Christ's name, amen.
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 Clemence Clara.
Clémence Clara.
Oui, oui. Oui,
What was that?
Clemence Clara.
O God, who views all people as precious, but particularly the little children, the babies, we place our hands upon the head of Clémence Clara to ask for your blessing, God, to be with her in her life, all the days of her life, even in the times when she might not feel you near. Let her know that your Spirit wraps its arms around her to care for her and to be with her. Guide her with your Spirit throughout her life. May she know the ways of peace. Be with her beautiful mother and their family. Be with this community so that we may all put the efforts in that it takes to create the conditions for peace, so that she may grow up knowing peace in this world. Bless her and her family and this community, that together we may live your vision of the peaceable kingdom, of your reign of peace here and now, and that she may carry that peace into the future. We ask these things in the name of your Son, Jesus the Christ. Amen.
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 Na Mungu awabariki sana.
And God bless you all. Amen.
So I will ask our elders to come forward who will be serving communion.
Kwa nitawaomba wazee wetu waje mbele, wale ambao watakuwa wanatulisha meza ya Bwana.
And you may remember a few weeks ago,
Na kama mkikumbuka wiki kadhaa zilizopita,
we had an ordination of our first elder here in Light of Hope.
tulikuwa na mmoja wa wazee wetu wa kwanza hapa,
And so I have asked Sanju to read and to direct our communion today.
na nilibidi nimuulize nimuongee na Pastor Sanju ili atuongoze kwa ajili ya Meza yetu ya Bwana leo.
In Community of Christ, we have open communion.
Kwenye jumuiya ya Kristo tunakuwa na umoja mtakatifu wa pamoja.
And typically that is for people who have expressed a desire to follow Jesus.
Na ni hiyo ni kwa wale ambao wamejiruhusu wenyewe kumfuata Yesu, which means wale ambao wamebatizwa.
Typically in Community of Christ, those are people that are 8 years old or older
Kawaida ya jumuiya ya Kristo hao ni watu ambao wako kabla ni either miaka 8 kupandisha.
who have made a commitment to follow Jesus.
Wale ambao wameamua kumfuata Yesu Kristo, which means kama umebatizwa.
We don't take communion away from children that are younger, though.
Hatukatazi au hatunyang'anyi ile nani meza ya Bwana kwa watoto.
But we do ask if you have little children,
Lakini tunaomba kama una watoto wachanga ambao bado hawajabatizwa,
they can come at the end and take some communion if there's some left.
wanaweza wakaja kule mwisho kama tumebakiza kidogo, wanaweza kuchukua.
Isanja will now lead us.
Na mchungaji atatuongoza kwenye hiyo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Tutasoma katika Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 23 hadi 26.
We're going to read 1 Corinthians chapter 11, verse 23 all the way to 26.
Neno linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana lile alilowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu Kristo usiku ule aliotoshwa aliutwaa mkate, akashukuru, akamega, akasema, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
And the scripture says,
Vivyo hivyo, baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Wote mnakaribishwa kwenye meza ya Kristo, meza ya Bwana au shirika mtakatifu. Ni sakramenta ambamo tunakumbuka maisha, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo na uwepo wake kati yetu hata leo. Katika Community of Christ tunaona ushirika pia kama nafasi ya kufanya upya agano letu la ubatizo na kuwa wanafunzi wanaoishi utume wa Kristo. Wengine wanaweza kuelewa tofauti kidogo kulingana na imani zao. Tunawaalika wote wanaoshiriki meza ya Bwana kufanya hivyo katika upendo na amani ya Yesu Kristo. Sala pamoja juu ya mkate na divai, na inatuomba sisi sote tuwe kwenye magoti.
and then I'll ask all of us to be on our knees.
Wote tuwe kwenye magoti.
All of us shall be on our knees, please and thank you.
Mungu wa milele, tunakuomba katika jina la mwana wako Yesu Kristo, ubariki na utakase mkate huu na divai hii kwa wote watakaopokea wala kunywa, wakikumbuka mwili na damu ya mwana wako, na washuhudie, ee Mungu, kwamba wanakubali kuchukua jina la mwana wako juu yao na kukumbuka daima na kushika amri zake, ili daima wawe na Roho wake pamoja nao. Amen.
Damu yako yenye baraka inayotuosha Katika damu ipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli. Safi, safi kweli.
Jumamosi wanakamati wote tukutane hapa kwa ajili ya tathmini ya mkutano huu.
On Saturday, I want the whole leadership to be here so we can have a meeting.
Asiwepo mmoja wetu kubaki nyumbani.
I wouldn't.
Salimieni kwa busu takatifu, wasalimu watakatifu wote. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu
ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Twende na amani ya Bwana.
Yeah, Skandi Dolo Mesa President.
Perfect Mr. Stone Wiz.
Kwanza piga goti kwa Mola ni sali, mwabudu maana yeye ananijali, upendo wake kwangu mimi watari wamea mea. You my guy, you my guy, you my guy. Me, I can't live without you. Unanipenda, unanitunza, unanijali, upendo wako.